Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah bima asda washukru lahu ma tanassamat ala al-khalaiq jadwa, fa ayya ala'i llahi ahaqqu an tushkar, ajamilun adhhara am qabihun satara wama abda. ولم تزل آلاء ربك تتوالى، ما من ربك عطاءه وما أكدى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunamaliza inshallah leo kipande cha mwisho cha aya zilizobaki za surati Najm. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
هذا نذير، هذا نذير، هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة، أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
Hizi aya zilizobakia za surati Najm kuanzia aya 56 mpaka aya 62 mwisho wa surati Najm, anasema A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hadha nadhirun minan nudhuri al-ula. Hadha nadhirun minan nudhuri al-ula. Na maana aya hii hadha nadhir, kuna tafsiri iliyosema kwamba hadha nadhirun, huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwonyaji, ni mtume, minan nudhuri al-ula, miongoni mwa waonyaji wa zamani waliopita. An-nadhir, mwonyaji. Hadha nadhirun minan nudhuri al-ula. Na tafsiri zimekwenda katika kuelezea aya hii kwamba moja ni kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuja wenziwe kabla, na yeye pia kaja kufata mfumo ule ule wa kutoa indhari, kwa sababu hii ndio, haya ndiyo maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwa kila kaumu, kwa kila umma na kwa kila mtume. Kazi kubwa wanaopewa mitume, ma atakum rasul sallallahu alaihi wasallam yatawafaq ma'a an-nudhur ma jaa bihi ar-rusul al-ula, anakupeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanakwenda sambamba na zile indhari na yale maonyaji yaliyokuja katika mitume wa mwanzo waliokuja, au bimaana kwamba hai Qurani na maelekezo yaliokuja ndani yake na maonyo yaliyokuja katika Qurani ni sasa na yale yaliyokuja katika vitabu vilivyokuja kabla. Maelezo mengine tafsiri Al-Mundhir an-Nadhir bimaana yu'lim bi shay ala wajhi takhwif, mtu anakuambia maaluma fulani, habari fulani kwa njia ya kukutisha, takhwif, kukutia hofu. Na ndio maana nadhir, indhar. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwa ajili ya kuwatia hofu Makureshi kwa ibada yao ya upotofu na kumwacha Mwenyezi Mungu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ana adhabu kali. Hadha nadhir. Yani ikiwa kusudio hapa nadhir huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kama wengine walivyosema hizi kaumu nne zilizotajwa kabla hapa kwamba Mwenyezi Mungu amewaangamiza kama ilivyotaja kwa mwanzo. Kwanza imetajwa nini? Kwanza anasema Wa annahu ahlaka adan alula, aya zilizopita za nyuma hapo, kwamba yeye ndio alioangamiza Ad wa mwanzo, wa Thamuda na Thamuda, fama abqa, hawajabakisha hata mtu mmoja. Wa qauma Nuh min qabl, na kaumu ya Nuh ilivyoangamizwa kabla ya hawa wawili, Ad alula na Thamud. Wote hawa walikuwa adhlamu wa atgha, walidhulumu sana na walipindukia mipaka katika upotofu. Walmutafikata ahwa, almutafikata hapa tumesema ni qaum ya na Lut, kwa amali zao mbovu za walizokuwa wakizifanya hazijafanywa na watu waliokuja kabla yao kabisa. Almutafikati hawa ni miji ambayo iliyopinduliwa na Mwenyezi Mungu juu chini, walipinduliwa hawa ubao mmoja tu, na Jibril ameinua vijiji vyao na juu kabisa mbinguni, wakavigeuza na kuvibirua, wote wakazikika chini, wakafunikika. Faghashaha ma ghasha, ikafunika vilivyofunika. Naam. Na ikiwa hawa ni mfano maonyo yanakuja kutokana na kuangamizwa kwa hao waliotajwa hapo juu, basi hadha nadhir inaleta maana hiyo kwamba hii ndiyo indhar, hii ni onyo minan nudhuri, katika maonyo yale yale ya zamani. Hadha nadhir minan nudhur, an-nudhur maonyo tele, alula ya mwanzo yote, na hii pia miongoni mwao. Na kama tulivyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho, amekuja kukamilisha risala ya Mwenyezi Mungu kwa umma wake kuanzia Adam mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo hii ni moja kama wengine waliokuja kabla yake. Hadha nadhirun minan nudhuri alula. Kwa hivyo nyinyi Quraysh mlomkadhibisha na kumkanusha na kumkataa, yatakuja kukufikeni. Hii ndio onyo lenyewe kama ilivyowafika wenzenu hao waliokuja. Mnajua kaumu ngapi zimeangamizwa kabla yenu. Kwa hivyo kwa nyinyi mnataka kuendelea, basi huenda ikafika karibu na nyinyi kukufikeni kama waliofika wenzenu. Onyo kukutisha, kuwatisha, kuambia Makureshi kwamba mkiwa mnaendelea kuabudu masanamu yenu, yakikufikeni kama waliofika wenzenu nyuma, hiari zenu mnakataa wenyewe na mtakuwa mshaambiwa. Kwa hivyo likikufikeni ndio litakuwa limekufikeni. Hadha nadhirun min an-nudhri al-ula. Azifatil azifa, azifatil azifa, azifatil azifa. Anasema tukio lililo karibu na kutokea kwake, nacho ni kiyama, yani tukio ambalo karibu kutokea kwake, basi linasogea hilo kiama kinasogea. Azifatil asifa, kiama, azifatil azifa, kiama kimekaribia, maana yake hivyo. Azifatil azifa yani qarbatul qiyama, qarbat alqiyama, kimeshakurubia. Azif bimaana qarb, imeshasogea, iko karibu. Na kama unavyoona katika aya zinasema wama yudrika la'alla sa'atu qarib, unajuaje pengine saa iko karibu. Na aya nyingine wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariba, unajuaje pengine saa itakuwa iko karibu. Na katika jambo lenye kuhakikisha kwamba saa iko karibu, kule kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupewa utume kwake. Bu'itha ar-rasul, amepewa utume, amshushiwa wahi na akaambiwa ni mtume wa mwisho, khatamin nabiyin. Kwa hivyo bila shaka kuja kwake ni kunasababisha kwamba nini, muda wa ulimwengu huu unakurubia kwisha. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, wao wanaona iko mbali sana, lakini sisi tunaona iko karibu. Azifatil azifa, imeshakurubia hicho kiyama. Al-azifa, tukio lenyewe hilo la kiyama lishakurubia. Na azifa bimaana al-qiyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi maarufu hii, bu'istu ana wasaati kahatain, nimetumwa mimi, nimepewa ujumbe huu mimi, basi kupewa mimi ujumbe huu na kiyama kiko karibu sana, kahateni, kama hivi viwili vidole, mushiran biasbaihi, Asababati walwusta, na huku akionyesha kwa vidole vyake viwili, kidole cha shahada na kidole cha kati. Hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba imeshakurubia na mimi kupewa utume, mimi kuzaliwa kwangu mimi na kupewa utume, ina maana ni dalili ya kwamba kiama kiko karibu, kwa sababu baada yangu mimi hakuna mtume mwingine. Na sasa zimeshapita karne 14 na si na miaka 41, na Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake. Tunamaliza sura hapa, azifatul azifa. Fanya connection na mwisho wa aya na sura, halafu ingia sura ya pili, sura al-Qamar. Bismillahir Rahmanir Rahim, iqtarabatis saa, saa kiyama kisha kurubia, kama kwamba azifatil azifa inayokurubisha mwanzo wa sura al-Qamar kwa iqtarabatis saa wanshaqa al-qamar. Azifatil azifa, azifatil azifa. Na labda mtu atasema kwamba mbona miaka imepita 1400 na bado hiyo ndo karibu hiyo, na hatujui tutaishi bado miaka mingapi, karne ngapi. Kwa Mwenyezi Mungu karne zote hizi nne ukilinganisha na kuumbwa kwa ulimwengu miaka milioni mingapi? Allahu wahdahu a'lam, hakuna yote anajua, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema sikumshuhudisha yeyote katika kuumba mbingu na ardhi wala kuumba binadamu, kwa sababu yote atakayesema chochote itakuwa upotoshaji watu. Wazungu wamekwenda mbio katika kuchunguza athar, vitu vya zamani, wakafanya studies mbalimbali, wakaweza kukisia. Hatuwakubali wala hatuwapingi, wasema wanavyosema, ukweli wote uko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wao wanavyosema kutokana na athari wanazogundua katika ardhi, wakasema kwamba hii ardhi dunia imeumbwa milioni ngapi, sijui nyuma miaka, wasema kwa Mwenyezi Mungu relatively, ukitumia relatively kwa siku ya Mwenyezi Mungu na siku ya hapa. Kwanza tunajua kwamba Mwenyezi Mungu kwake sawa sawa na miaka 1000 yetu ni kama siku moja tu kwake Subhanahu wa Ta'ala, na miaka 50,000 siku ya akhera huko ni kama siku moja tu. Kwa hivyo muumini siku zote anajua kwamba siku moja ikipita imeshakwenda -1 katika umri wake, na anasogelea, anakurubia. Ndio hiyo iqtarabati saa. Na mtu akifa muda wake ndio umekwisha. Idha mata ibn adam faqad qamat qiyamatu, akifa binadamu kiama chake kishasimama. Kwa hivyo anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba azifatil azifa, na akasema iqtarabatis saa, akasema innahum yarawnahu ba'ida, wao wanaiona iko mbali, wanarahu qariba, sinaona iko karibu. Yote dalili na njia ya kumzindua binadamu ajue kwamba siku zinapokwenda na umri unakatika na binadamu wanakurubia kwenda kusimama mbele ya Mola wake kwa hisabu. Hii ni onyo kubwa sana. Hadha nadhir min an-nudhur al-ula. Ndio ikafuatia na azifati azifa, laysa laha min duni llahi kashifa, laysa laha min duni llahi kashifa, laysa laha min duni llahi kashifa, hakuna awezaye kuliondoa isipokuwa Allah mwenyewe akitaka kuliondoa jambo. Hakuna aweza kufanya jambo lolote ila Allah. Hapana kukifichua isipokuwa mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo azifatil azifa, na alazifa hapa tumesema yaum alqiyama, yaum alhasra, siku ya majuto, idh qudhiya al-amr wa hum fi ghafla wa hum la yu'minun, siku ya majuto itakuwa jambo lote limeshapitishwa hukumu ya dunia kutoweka, na wao wako katika kughafilika, na wao hawaamini. Yaum al-azifa wa yaum al-qiyama wa yaum al-hasra, siku ya majuto, wa yaum al-ghashiya, hal ataka hadithu al-ghashiya, wujuhun yawmaidhin khashi'a, wa yaum al-fasl, siku ya kutengua waovu na wema. Naam, wa huwa yaum ad-din, siku ya malipo, wa huwa al-waqi'a wa huwa al-haqqa, hadha al-yawm yawm al-qari'a, ma al-qari'a wa ma adraka ma al-qari'a, na majina kadha kadha yametumika kwa wasaa, iqtarabat as-saa wanshaqa al-qamar.
Kwa hivyo majina mengi yametumika siku ya Kiyama katika Qur'ani na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aya nyingine inasema waandhirhum yawma al-azifa. Naam, waandhirhum, waonye, waandhirhum yawma al-azifa idh al-qulubu lada al-hanajir kadhimin ma lidh-dhalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Waandhirhum, wape indhari, waonye, yawma al-azifa, siku ya Kiyama, idh al-qulubu lada al-hanajir, wakati nyoyo zitafika kwenye koo kwa hofu kubwa. Kadhimina ma lidhalimina min hamimi wala shafi'in yuta, hakuna kwa madhalim mtu yote kipenzi chao wala mwombeaji atakaombea abadan, hakuna anayetiiwa siku hiyo abadan. Subhanahu wa ta'ala anapopitisha hukumu yake siku hiyo, siku ambayo waonye siku inayokurubia, yaumul azifa, wakati nyoyo zitakapofika kooni, huku kadhimina wamejaa huzuni, huzuni kubwa. Naam, lazima wawe katika huzuni kwa sababu moto unawasubiri. Madhalimu hatakuwa na rafiki wala mwombezi wa kuitikiwa na kusikilizwa, adhabu kali inasubiri. Waandhirhum yawm al-azifa, wape indhari. Na kuna aya nyingine imetaja kule, wabalaghatil qulubu alhanajir, yani qulub, nyoyo zinapofika katika hanajir, katika koo, dalili ya kuonyesha dhiki na taabu na hofu na kila aina ya shida. Naam. Kwa hivyo siku hiyo ndio itakuwa siku hiyo ambayo nyoyo zitakurubia kufika kwenye nini? Kwenye koo, nataka kutoka. Subhanallah, yaum al-azifa, hakuna kugeuka. Utakwenda kwa nani? Na siku ya Mwenyezi Mungu akasema laisa laha min duni llahi kashifa, hakuna kusaidia, hakuna kuokoa, hakuna kuliondoa hili jambo, laisa illa Allah bas. Utakwenda kwa nani ya kusaidia? Hakuna kusaidia. Lakini ukiwa utamtegemea Mwenyezi Mungu, basi huwa kashifa, yeye ndo mwenye kuweza kusaidia kwa jambo lote. Kwa hivyo yote anayetaka usalama wake duniani na akhera arudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Leo tukitazama Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani baada ya kufa kwa ami yake Abu Talib Makka, na ishatimiza miaka 10 tokea kushushwa wahi, na yuko katika dhiki, na ami yake ndio alikuwa akimtetea. Sasa hivi Makureshi wakaona njia ya kufanya maadui wao, mwenye kumlinda hayupo, akabidi akimbilie Taif, na huko Taif hajakuta lililokuwa bora isipokuwa lilikuwa zaidi baya, maana alipigwa mawe mpaka akamtoa damu miguuni. Akimbilie kwa nani? Mipaka yake ya duniani, la wallahi, sio Maka mipaka yake wala Taif. Mipaka yake Mwenyezi Mungu amemuinua ulimwengu wote, bali mpaka kufikia katika Sidratil Muntaha, huko katika mipaka ya juu kabisa. Laisa laha min duni llahi kashifa. Ikiwa yeye kamtegemea Mwenyezi Mungu, fallahu, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atakayemwokoa na ndio atakayemtetea kwa jambo hili, madhari ndio alimpa kazi hii. Inda Sidratil Muntaha, alipokuwa na mauid na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupewa kazi kubwa. Kwa hivyo makafiri na wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu na wanafiki wote siku hiyo hawatopata kuwasaidia na wala kuwaombea, hawatoweza kujikinga na adhabu inayosubiri. Naam, hawatoweza kabisa. Laisa laha min duni llahi kashifa. Kwa nini? Kwa sababu wamefanya mchezo mwingi katika kudharau na kutukana na kupinga na kusimama kidete dhidi ya dini hii na kukiuka mipaka yote yote katika kukufuru kwao na kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu anasema Afa min hadha alhadith ta'jabun wa tadhakun wala tabkun wa antum samidun. Afa min hadha alhadithi ta'jabun. Hivyo maneno haya, hadithi hii, maelezo yote ambayo mna utukufu na hikma na haki ndani yake, mnaona ajabu na ilhali ukweli, nyoyo zenu zinakubali, akili zenu zinakubali, lakini nyoyo zenu na matamanio yenu yanakataa kwa ajili ya starehe za dunia. Maneno kama haya yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu, maneno yanamfanya kila mmoja aone ukweli na haki mbele yake, na nyinyi mnaona ajabu. Watadhakun, na mnacheka, wala tabkun, na ilhali mnalia, bali wala hamli maneno haya, bali mmekaa mkipinga na kufanya zogo. Vinaposomwa Qurani mnamfanya kelele maksudi, mnataka nyinyi mumshinde. Waqala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran, makafiri wanasema msikae mkasikiza Qurani, walghaw fihi, fanyeni zogo, pigeni makelele, la'allakum taghlibun, mtashinda. Mafrudhi ilivyo hasa, mlie, mnyenyekee kwa kuona haki na ukweli unaposema katika Qurani. Mnafanya maskhara, mnampinga, mnafanya kila jambo kutaka huu ujumbe wa Mwenyezi Mungu usielekee, usiendelee mbele, lakini mtakiona chenu. Afa min hadha alhadithi tadhakun ta'jabun wa tadhakun wala tabkun. Maneno haya ni katika maonyo pia, badala ya nyinyi kwamba maneno haya muone ajabu kwamba maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu na muyafate na muyakubali na mutii na mumwabudu Mola wa kweli wa haki, badala yake mnacheka, kama ilivyokuja katika sura Mutaffifin, inna alladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun, wale wanaofanya uovu walikuwa wakiwacheka waumini. Wa idha maru bihim yataghamazun, walipokuwa wakipita karibu yao wakikaa wakikonyezana wenyewe kwa wenyewe, wakiwafanya maskhara waumini. Wa idha maru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wanaporudi kwa watu wao wenzao, makafiri wenzao, wanakuwa wanafurahi kwa kule kuwaudhi waumini, na huku wanacheka wakifanya joki wenyewe. Wa idha raahum, na wanapoona hao waumini, wanapoona waumini, qalu inna haulai ladallun, wanasema tazameni wale waliopotea, waumini ndio waliopotea. Mwenyezi Mungu anasema ma ursilu alaihim hafidhin, na wao hawa makafiri hawakupelekwa kuwa ndio walinzi wao, walinzi juu ya hao Waislamu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema falyauma, basi leo hiyo, falyauma alladhina amanu min alkuffari yadhhakun, basi leo siku ya Kiyama watapokaa kwenye viti vyao vizuri vya starehe, wakiwaona makafiri ni namna gani wanavyoadhibishwa, hapo ndo watapocheka, watapocheka na kufurahi. Anayecheka mwisho ndio anayecheka uzuri. Ala al-araiki yanzurun, watakaa juu ya viti vyao vya fahari, na huku wakitazama namna adhabu wanavyolipwa wale. Halafu wataulizwa ili wafurahishwe, je, hal thuwiba al-kufaru ma kanu yafalun, je, makafiri wamepewa malipo yao walivyokuwa wakiyatenda ya duniani? Watasema naam ya Rab, naam. Kwa hivyo aya anasema kwamba haya maneno ya kuzingatia, aya 59 na 60 na 61, afa min hadha alhadithi. Hivyo kweli katika maelezo haya yote yaliyokuja katika Qur'ani, maonyo yote yaliyokuja haya, bado wao wanaona ajabu kwamba kama kwamba ni maneno ya wachawi, maneno chungu zima wamesema kwa kuipinga. Watadhakuna wala tabkun, mnacheka wala hamlii. Wa antum samidun, mmekaa mmeghafilika. Samidun lahun, mko katika lahu, katika mchezo. Ghafilun, mmeghafilika. Mu'ridun, kazi yenu kupinga tu haya. Wa antum samidun. Mwenyezi Mungu bado anawaonya hawaovu, Fasjudu lillahi wa'budu, fasjudu lillahi wa'budu, basi msujudieni Allah na mumwabudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifika katika aya hii alikuwa akisujudu, na aya zote 17 zilizokuja katika msahafu alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisujudu, kwa sababu hizi zinamwamrisha kwamba sujudu. Na ukitizama na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohimiza, kwa sababu yale maneno yalokuja katika hizi sijida peke yake na kuvutia ukufanya wewe ukubali kusujudu. Na kama ilivyokuja mfumo wa sijida, unaweza ukasoma subhana rabbiyal ala kama sijida ya salatu, au unaweza kuomba dua sujudu zilizokuja ilikuwa maarufu sana, sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi. Halafu ukitaka kuongeza unaweza kuongeza fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Au kama ilivyokuja katika dua nyingine, Allahumma aktub li biha indaka ajra wa dha anni biha wizra waj'alha li indaka dhukhra wataqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Daud. Na zimekuja, lakini hata ukisema subhana rabbil ala kama sijida ya desturi katika sala inatosha. Na kwa hivyo hii sijida alikuwa anaambiwa nyinyi, wanaelezewa kwamba haya maneno fasjudu lillahi, msujudeni Allah, ni bado katika maonyo mpaka inamalizia kuambia makafiri. Ikiwa naambiwa makafiri fasjudu lillahi, ni onyo la mwisho tena hilo, msujudie na mumtii na mumwabudu na mnyenyekee. Fasjudu lillahi waabudu, kama mnataka, kama hamtaki basi hiari zenu itakuwa kufikeni. Ikiwa naambia lilmu'minina, basi kwa muumini anaomba fasjudu lillahi waabudu, hii inakuwa ni shukran, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapa hidayah, kuwapa imani ili waendelee kumsujudia Mwenyezi Mungu na kumshukuru na kumwabudu. Na hapo inshallah tufikia mwisho, wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.